Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni kama Simba wanaendelea kupita pale ambapo kaka zao walipita, au timu ya wakubwa ya wanaume inapita siku zote, ambapo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF, yani michuano ya klabu bingwa Afrika, ambapo Simba Sport Club timu ya wanaume imeshafika hatua ya robo fainali mara kwa mara na imekuwa ikitinga hatua ya makundi bila shida yoyote ile. Sasa Simba Queens wanaandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya wanawake kutoka Tanzania, lakini pia inakuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika baada ya kuwachapa Green Buffaloes kutoka pale Zambia kwa goli 2-0, magoli ya Asha Jafari pamoja na Opah Clement yanaifanya Simba Queens kutinga hatua ya nusu fainali. Na Simba Queens ikiwa wataendelea kufanya hivyo, basi kwenye mchezo ujao wa nusu fainali wakifanya vizuri, huenda tukashuhudia rekodi nyingine mpya ikiandikwa ya kuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania, lakini pia inakuwa klabu ya kwanza ya wanawake kutoka Tanzania kutinga hatua ya fainali ikiwa watafanya vizuri kwenye hatua ya nusu fainali. Simba Queens mchezo pia uliopita walishinda, hivyo wanakwenda kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kushinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Licha ya kufuzu kwenda kucheza hatua ya nusu fainali, lakini pia mchezaji wa Simba Queens Opah Clement ambaye ni mfungaji wa goli la pili amechaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye mchezo huo kati ya Simba Queens dhidi ya Green Buffalo kutoka pale Zambia kwa kina Clatous Chota Chama. Simba Sport Club wanaendelea kufanya kitu kikubwa sana. Uwekezaji ambao wameuweka unaendelea kuwalipa, lakini pia uwekezaji ambao wameendelea kufanya kila siku na juhudi ambazo wamekuwa wakizifanya kila siku zinaendelea kuonyesha matunda makubwa kwa taifa na kwa club kwa ujumla. Ukipitia baadhi ya posti za watu maarufu kama vile Oscar Oscar ambaye amekuwa ni mzee wa masiara sana, amesema kuwa hivi ile nafasi ya Simba Queens au ile nafasi ambayo wanacheza Yanga kule Tunisia dhidi ya Club Africain hawezi kupewa Simba Queens baada ya kupata matokeo haya. Lakini pia sio hivyo tu, Shafi Dauda pia amewapongeza Simba Queens, lakini pia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa naye ameungana na Watanzania wengine kuwapongeza Simba Queens kwa sababu hii ni historia kubwa na haikuwahi kufikiriwa kama kuna timu kutoka Tanzania itafanya hivi kwa urahisi na kwa ukubwa huo, kwa sababu michuano hiyo inafanyika pale Morocco na wengi wanafikiria kuwa labda kupata matokeo ugenini imekuwa ngumu, lakini Simba Queens wamefanya kitu kizuri ambacho walikuwa ni mabingwa wa ligi kuu msimu ulioisha 2021 2022, lakini pia kwenye michuano ya CAF Champions League ambao wao ndio wawakilishi pekee kutoka ukanda wa CECAFA. Usisahau kusubscribe na kutana na post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports TV.